Zaidi ya mawingu, nitaomba nifikishwe, ewe Bwana unipa.
Koskei, umeelezwa ya kwamba mimi ni wa kwanza kuwa a dual citizen. Huyo mwenda zake Thomas Saisi nilijua yeye 1968 ya recruits kule Kiganjo. Tulipokuwa kule Kiganjo tukifanya mazoezi ya Olympics, alikuwa akikaribisha sisi zaidi kwa nyumba yake. Yeye ni mtu mkarimu. Nasema pole, tumepoteza champion, tumepoteza legend. Sasa sisi ambao tumebaki tunaanza kuhesabiana, tumebaki kidogo. Tunaomba tu county government and national government watuone sisi, hasa kwa ile matibabu kidogo kidogo, na kuona sisi tumepita 73 years sasa. Thomas alikuwa 76, maybe around 76, and I'm almost 73. Unaona sasa hapo, ukiona mwenzako ameenda, unaanza kuwa na wasiwasi. Kwa hivyo mtuchunge, chungeni sisi wale ambao mmebaki, kwa sababu wale ambao tumebaki ni history, si namna hiyo. Mnasikia saa hii watu wanakimbia, wale ambao wanakimbia saa hii sio wale ambao walikimbia zamani. Sisi tulikuwa tukienda Commonwealth Games, tukienda Olympics, tulikuwa napata shilingi 30. Dola ilikuwa shilingi 7. Yale yote ambayo tulipata hatuwezi kuangalia nyuma, nasema kinergewal anane kinergewal hiyo kiibinda nyonoto kwa ibinda ni magenye kwa ile rika ambayo inaendelea, na kwa wale watoto wetu ambao tumezaa, mtujunge sisi. Ukiona homa inaingia, tusaidie tafadhali, msingoje last minute mambo imeanza kuharibika, mnaanza kuja kuchanga pesa, mnachanga harambee. Si mchunge sisi kabla hujaingiza mambo ya harambee. Hata kuchangia hiyo NHIF si ni rahisi. Kwa hivyo kwa haya machache, naomba pole na asanteni sana. Thank you.
Naitwa Billy Koskei, ni secretary wa AK North Rift na afisa uhusiano mwema wa chama cha riadha katika Trans Nzoia County. Wale wanajua mambo, wale wanajua katiba vizuri, katiba yetu sasa nasema.
Historia yetu ingekuwa ni nyingi sana, lakini kwa sababu ya mambo ya ulimwengu tuliandikisha historia yetu vizuri, na viongozi wetu wakiongozwa na kina Kipchoge Keino pamoja na kina Pili na Tom Saisi. Hao ni wengi sana. Hao ndio walikimbia wakitetea nchi. Sisi ambaye tulikuja tulikuwa tunatetea nchi na kukimbizana na pesa. Kuja kwangu hapa siku ya leo, sijawahi fika area hii, lakini nimekuja kwa sababu ya huyu mtu naitwa Thomas Saisi. Ni mtu ambaye nilimjua akiwa anafanya kazi Eldoret na Nakuru. Wale ambao walikimbia 1990 mpaka 2000. These people have left a legacy. We should be telling our children how to behave and work hard in any field. Nataka niseme ya kwamba kati ya watu wa 1968 there are only 3 women and 36 men. Kati ya hao 36 men ni saizi. Mr. Pili amesema wamebaki wachache. Kenya hili wangekuwa wanatambua tu wale wachache. They are very few now. They are now less than 20. Haitashinda hata county government Kuwatembelea. Generation may know that they have heroes living among them. Sisi tunakaa tu kama tu raia. People ambao wanapigiwa wimbo wa taifa is the president na mkimbiaji. Niambie mtu mwingine. Nobody else. Lakini we live as if we don't even exist in this world. Very painful. Ben Jipcho, hakuna mtu alimsaidia. Siku ya mwisho ndio tunakuja. Kimobwa, who broke the world record 1978. Alikufa tu. Watu wanasoma tu kwa magazeti. It's very painful. Kati hapa hivi mnaona tu wakimbiaji ambayo wamekuja hapa hivi, there are only two who are very active. Ni ile kijana mmoja alikuja kwa sababu is a relative. Wakimbiaji ngapi wako West Pokot? Why can they even, is it corona? Corona will not stop you kama unapenda mtu. He will come and keep distance and sanitize. That will not sindikisha an hero like this one. The whole government should have been here. If you Google jina saizi, atajulikana ni nani. Google viongozi wengine wako kwa county, hapatikani. Why can we not honor see these great men who did a lot for this country? Jana naona tu imeandikwa kidogo tu legacy yake. Lakini kama ingekuwa mtu wa siasa wenye unasumbua kila siku na kubora mali yetu huko kwa county na national government, wakaandikwa the whole page. Lakini sisi wengine hatuibi, tunatumia nguvu zetu, tunabeba bendera juu. Now we are dying as if we are nobody. All of us will die anyway. Mzee kesho, wengine watafuata, sisi tutafuatia, because kuna mtu anaishi dunia hii maisha. Well, we live as if we are running a relay. We need to pass that baton to other people. Mimi tu nataka niseme ya kwamba I know what he did for this country. Na kitu kingine ambaye niseme ya kwamba this is not a boma ya champion. Kushinda kaunti kuleta 1 million na kujenga nyumba mzuri hapa. If we really value athletics in this world, mzungu ataweza kuja na afanye kitu kwa hii boma, lakini we cannot do it for ourselves. Na wewe ni mzungu. Saa zingine tukiulizwa, hata sisi sasa tukipost na watu wa IAAF wakisoma na waona hii mapicha ya kwake, wasema at least Kenyans don't take care of their own athletes. Nataka tu niseme ya kwamba yale nimeona katika boma hii, nataka niwaombee Mungu awapatie maisha koko na mama waishi miaka nyingi sana. Lakini sio hiyo tu. Nilikuja kwa Kimobwa nikaona maisha ambayo alikuwa anaishi, nikasema nitawabariki na ng'ombe. So vijana wa boma hii, tafadhali kuja pelekea mama yangu maziwa, ng'ombe wa kunywa maziwa. Does it really seen hapa kama wewe unafanya kazi forest in this boma? Plant a lot of trees. Plant a lot of trees. Take care of this environment. We don't need to be talking to tukisema tu pongezi pongezi, but we see a weakness somewhere. So usikae muda mrefu tafadhali. Kiren, you will bring them and I will do what I will always, what I promise I always deliver. Hii vitu mimi nilikimbia dola ikiwa shilingi 18. Wakati mimi na retire dola ilikuwa 60. Sasa hizi ni 110. Lakini ilikuwa miaka hizo. Sasa tu niwaachie wewe neno ambaye iko katika Biblia. Unajua Mungu, wale watu wanamcha Mungu kila siku wanabarikiwa. Mchungaji si yako hapa, hapo na kibali ya kusoma Biblia. Philippians chapter 4 verses 4 up to 8. Hii ndio neno ninakuambia tu ili familia na watoto na sisi wote ambaye tumekuja hapa siku ya leo, at least tupate nguvu.
Na tusiwe tu tunakasirika hata siku ya hii. Furahini saa zote. Mchungaji, soma Philippians chapter 4 verses 4 to 8, ukijua kwamba njia tu ni kumwamini Yesu, na unaona kwamba njia yenu itaenda vizuri. Na wakati naongea na wao pia naongea na nanyi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Leo hii nataka niseme kwamba wanariadha wetu wameumia sana. Wanariadha ndio mabalozi wa taifa la Kenya kila sehemu zote ulimwenguni. Kuna kitu ambacho nataka tuombe serikali ya kwamba wakati ambapo shida kama imetokea, mnaona sasa AK wameleta msaada yao, lakini serikali wamekuwa na upungufu mkubwa. Hawa ndio wangefanya sehemu kubwa kushinda hata Athletics Kenya, kwa sababu nchi kama Uganda inatushinda, wanatambua wanariadha wao vizuri sana. Kwa hivyo hiyo ndio ombi nataka tuombe kwamba wale ambao watakuwa na kile haya mambo hasa katika runinga hii, kwamba tunaomba Thomas Saisi na wale wanariadha wengine ambao wamepoteza maisha waangaliwe vizuri na serikali. Hata ninapozungumza leo naambiwa kwamba Peter Wekesa ambaye alikuwa ni sprinter pia ametuacha, na hii shida yote nataka serikali wamulike vizuri sana. Hao ndio mabalozi halisi wa taifa la Kenya kushinda hata mabalozi wengine ambao wote tunatumwa kwenda kuwakilisha nchi hii. Asante sana. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba pole. Nimeambiwa na Stephen Ole Marai ambaye ni chairman wetu, ni lete rambirambi Rose Tata Muya ambaye ni katibu wetu, kina Elizabeth Olaba na wengi wengi ambao tuko nao. Kwa hivyo wamesema poleni kwa hii shida ambayo imejitokeza, na hata Thomas alikuwa.
Wezesha mpaka tukafika mahali tumefika leo. Na vile mmekuja, nawashukuru sana sana, sababu watu wengi siku hizi wanaogopa kutembea. Ukisema nitembee siende mahali, wasema oh, nataka mambo ya corona. Lakini juzi mmekuja kusimama na sisi bila uoga. So nasema thank you. Sasa kila mtu ajipigie makofi kwa hapo. Alafu mzee alikuwa amewacha mama wetu hapo wawili. Nashukuru mama ametulea, ametutunza na ametunza mzee. Mimi kama kijana wao mkubwa, ile heshima tulikuwa na kina mama zetu wakati wa mzee alikuwako, sasa hizi itabidi tena tuongeze double kwa sababu ya kuwalea. Alafu.
It says, Athletics Kenya, Wednesday, 7th April 2021, Condolence Volume 2, 2021. The entire family of Mr. Thomas Saisi, Kapenguria. Dear family, reference, condolence message for Mr. Thomas Saisi. Athletics Kenya has learned with deep sorrow and sudden sorrow the sudden and untimely death of athletics legend Mr. Thomas Saisi. Thomas was part of a Kenya male quartet which clinched gold in the 4x400 yards. Point of correction, I think it was 4x800 yards. On behalf of the Athletics Kenya Executive Committee and the entire athletics fraternity, we wish to convey our sincere heartfelt condolence to the entire family and relatives during this trying moment. God gives and God takes. Let his soul rest in eternal peace.